Mtazamaji, tusonge mbele. Ingawa mto Athi hutegemewa na wengi kwa maji, chakula na riziki, mto huo umeanza kuwa chanzo cha hofu na hata majonzi, haswa kwa wakazi wanaoishi karibu nao.
Katika kaunti ya Makueni peke yake, mtazamaji, mto huo umewaua zaidi ya watu 10 ndani ya mwaka mmoja uliopita kutokana na mamba hatari.
Uchafuzi umeongeza hatari nyingine.
Na wale ambao hawana hatia, mtazamaji, katika uchafuzi huo ndio wanaogharamia hata zaidi kando ya mto huo. Basi mwandishi wetu Electin Odera ametembelea familia zilizoko kando kando ya mto huo na kutuletea simulizi zao za majonzi, kumbukumbu na hata maumivu ya kimya kimya ambayo wanabeba.
Familia nyingi katika kaunti ya Makueni zinaishi kwa hofu. Mamba wamekuwa tishio la kila siku, tatizo chungu lisiloisha.
Hao askari wa KWS walijaribu kuona vile wanaweza saidia, wakapiga bunduki kama wanaweza shtua huyo mamba aachilie, lakini hakuachilia, aliingia kwa maji na akaingia na mwili wenyewe.
Tafuta mtoto, akamtafuta mtoto akakosekana.
Wanyama hawa wamewapora furaha, kila siku ni mapambano ya usalama wao. Katika maeneo kama Kibwezi na Mtito Andei, mto Athi zamani ulikuwa zawadi ya asili, lakini sasa umebeba majonzi. Badala ya kuwasaidia, mto unawaua. Hii si hadithi ya wanyama pekee, ni kuhusu familia zinazowapoteza wapendwa wao, amani yao pamoja na matumaini yao. Njiani kuelekea Athi Kamunyuni, takriban kilomita 20 kutoka Kibwezi, dhamira yangu katika safari kukutana na Robert, mwanamume mwenye simulizi inayoelezea wengi hapa. Njiani, jambo moja linajitokeza wazi: maji ni changamoto. Wakazi wanasimama kwenye foleni ndefu chini ya jua kali wakisubiri kupata bidhaa hii ya thamani. Mapambano haya hayana kikomo. Wanawake wanapanda baiskeli, wengine wakikokota mikokoteni kwa mikono. Ni maisha ya kila siku magumu, yanayochosha, lakini lazima. Robert Munyao anatukaribisha nyumbani kwake Athi Kamunyuni.
Kuna wakati alikuwa anakaa saa zingine ananiambia, "Daddy, nataka baiskeli, zile baiskeli ndogo za watoto." Na ili happen moja tulinunua ya msichana wakati alienda, lakini so huwa najiuliza mbona sikununua hiyo baiskeli before.
Familia ilimtafuta siku baada ya siku kwa matumaini ya kumrejesha nyumbani, lakini mto Athi haukutoa majibu. Sasa Robert na mkewe wanashikilia vitabu vya shule vya Brian, wanavihifadhi karibu ikiwa ni kumbukumbu yake. Robert anatuelekeza mahali haswa mtoto wake alishambuliwa na kutoweka ndani ya mto. Hapa ndipo maumivu yalipo. Na simulizi zinaendelea za Jennifer Mwikali aliyempoteza mkwewe, Muthenya Isima aliyeachwa mjane akiwa na ujauzito wa miezi 8, Martha anayesubiri kurudishiwa mwili wa mtoto wake Kenneth, na familia nyingine nyingi zinazoishi na maumivu ambayo hayatafutika.
Kutoka hapo mimi nikakaa nyumbani mpaka kesho yake. Watu walienda, nilikuwa nawasiliana nao na simu, wakaniambia wakumpata, lakini amenaswa na hiyo mamba.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. anasema tatizo hili ni sehemu ya changamoto kubwa. Lakini zaidi ya mamba kuna uchafuzi wa mazingira. NEMA sasa inasema viwanda vyote lazima viwe na mitambo ya kutibu maji taka. Mwongeli, mwanafunzi wa kidato cha tatu, alinusurika kushambuliwa na mamba aliyookolewa na babake pamoja na majirani.
Nikafungua nini mitungi. Sasa nikaanza kuchotelea maji. Vile niliweka tu kibuyu kwa maji hivi. Sasa niliweka na mkono. Vile nilikuwa sasa nateremsha ingine nishikie hapo chini sasa. Na niliuma hapa. Sasa nilishikwa hapa mara ya kwanza. Na sasa nikashtuka. Nikashangaa nini imenishika, nikashtuka. Nikaweka hiyo nini hapo. Nikaweka hiyo kibuyu hapo, ikanivuta nikaingia kwa maji. So vile niliingia kwa maji, sikuwa najua nini inaendelea.
Lakini sio kila familia hupata bahati hiyo. Irene Syombua, mwanafunzi wa kidato cha 4, alipoteza maisha yake mapema mwaka huu. Kila siku yeye na babake hutembea hadi kaburi lake wakitafuta faraja.
Maji ilikuwa mingi sana, tulikuwa tunaingia mpaka tunazama, mwili ukapata haiwezi onekana. Sasa ndio tulimpata Hapo kwa maji.
Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, watu 21 wameaga dunia kaunti ya Makueni ndani ya mwaka mmoja uliopita kutokana na mashambulizi ya mamba. Lakini kwa familia hizi si takwimu tu, ni maisha yaliyopotea, ndoto zilizokatizwa na majeraha ambayo hayajapona. Mimi Electin Odera.